Goli ni la mama, la taifa, Dadeki walai.
Ila deni la taifa. Hapo sasa. Patamu hapo.
Kwa huo ni mchezo wa shape shifting. Pesa zikiingia ni za kiongozi, tukidaiwa ni za kwetu wote.
Mm. Mm. Okay. Okay.
Tuwe na amani na utulivu.
Hela ikiingia na ikiwa inatoka ni mama anazitoa. Kwa nini tena ikija kwenye deni tunajumuisha kwamba Watanzania deni la taifa? Why?
Wanasiasa ndio wanafanya deni la taifa liongezeke.
Mm.
Ukiniuliza kwa nini, nitakuuliza swali.
Kwa nini? Mhm.
Kwanza, tunapomchagua mtu kuwa rais na chama chake, anaahidi kutuletea maendeleo.
Mm, mm. Mhm.
Kuna swali ambao wanatamani Watanzania tuulize na hatuulizi.
Mhm.
Swali, pesa atatoa wapi? Tuwaulize swali, pesa ya kuongoza kutuletea maendeleo mtatoa wapi tusipolipa kodi sisi?
Mm.
Na mtatoa wapi msipokopa? Tunataka kwanza tupate your own view, utazalisha hela kutoka wapi?
Mm. Na kutoka nje grants, kuna kodi za wananchi
Hatutaki vyanzo, tunataka your own ideas, kwamba unataka tukupe nchi utuongoze na chama chako.
kwa mujibu
Pesa ya kuongoza nchi utatoa wapi? Ukitoa kodi zetu, ukitoa mikopo, ukitoa grants.
kwa mujibu wa waasisi wetu wa nchi, Mwalimu Nyerere anasema nchi haina biashara na sisi tunategemea kodi kutoka kwa wananchi. Ndio nukuu yake.
Nadhani namheshimu huyu mzee, ila nadhani alizungumza katika upeo wa chini sana wa uelewa.
Huyu ndio.
Kwa sababu kwanza alikuwa ametoka kijijini Butiama, akaenda kusoma Musoma, akarudi Tabora, akaenda hapa Kampala, mwalimu.
Mhm. Walimu, okay.
Sasa mtu akiwa mwalimu unategemea ataongea nini?
Biashara hajawahi kufanya.
Hajaifanya. Kwa lazima aseme nchi yetu haifanye biashara, lakini Marekani anafanya biashara, nchi nyingi zinafanya biashara.
Okay. China wanafanya biashara.
Wanafanya biashara. Sasa utasemaje sisi tunategemea kodi za wananchi? Deni la taifa kukua sio issue. Issue ni ili deni ambalo tunakopa tunafanyia nini? Hauwezi kukopa pesa ukaenda kuspend.
Mhm.
Unakopa pesa ili izae pesa.
Mm.
Na ninavyoona mimi, nadhani mfumo ambavyo nauona, nadhani tunakopa pesa afu tunaenda kuspend.
Mhm. Mm.
Sio, umenipata vizuri?
Mm. Mm.
Kwa sababu huwezi kukopa pesa ukaenda kujenga madarasa, kwa sababu madarasa hayazai hela.
Mhm. Mm.
Kwa ina maana itabidi unyonye sehemu nyingine pesa urudi kukopa deni. Wakati deni inatakiwa unapokopa, nikikukopa wewe milioni 1, natakiwa nizungushe ile ile milioni 1 ulionikopesha.
Mm. Mhm.
Kwenye hiyo milioni 1 ulionikopesha nipate riba kukurudishia wewe, alafu nibaki na faida yangu.
Alafu nibaki na faida yangu. Mm.
Sasa mimi najiuliza, tunaweza tukakopa pesa halafu ile pesa tunaenda kujenga madarasa.
Mhm.
Madarasa ya elimu ambayo sio productive, haiwezi kutulipa.
Mm.
Kukopa pesa sisi sasa hivi tujenge madarasa eti kwa ajili ya elimu?
Mm.
No, that's a wastage of money. Kwa sababu sasa hivi si hatuhitaji madarasa na hayawezi kulipa.
Mm.
Kwa sababu kama kuwekeza kwenye elimu ingekuwa inatulipa, basi wasomi wangekuwa wameshatulipa sana nchi hii. Nilitamani wanasiasa wetu wangeitwa kwenye vizimba vya debate.
Mm. Kama zilivyo nchi za wenzetu.
Wakae kwenye debate, tuulize maswali. Sio maswali walioandaa wao, tuwaulize maswali. Sio waje kwenye kampeni kutupigia porojo. Kwenye kampeni mnapata wazungumzaji, sio watu wenye akili timamu.
Mhm.
Mtu mwenye akili timamu unampata kwa kudebate naye.
Mm.
Usikilize view zake kwenye akili ni zipi, maana unamquestion maswali hapo kwa hapo.
Mm.
Lakini hao mnaoruhusu wanakuja kwenye kampeni, wanakuja tu kupiga porojo.
Mm.
Alafu baadaye mnataka walete matokeo mazuri. Haiwezekani. Inatakiwa kampeni zetu ziwe kwenye mfumo wa debate.
Mm. Okay.
Kama ni rais, hata kama anakuja na wapambe wake, wanakuja kuimba na wasanii wake, akae pale kwenye debate, wapangane na wenzake wote, tuwaulize maswali ya papo kwa papo, tupime uwezo wao wa akili.
Mhm.
Nyerere alisema Ikulu ni mahali patakatifu, sio mimi.
Mm. Mm.
Sasa Ikulu lazima upeleke watu watakatifu. Si umeelewa?
Utakatifu sio kubeba Qur'an na Biblia.
Sio Qur'an na Biblia.
Ah ah.
Hapa tunataka utakatifu uende Ikulu.
Hapa ndio utakatifu.
Si umenipata?
Mm.
Na kama hilo lingefanyika nchi hii, watu wengi wasingetoboa hata kwenda bungeni. Tusingewaona.
Kwa wastani kila Mtanzania anadaiwa milioni 1.6.
Kama milioni 1,700,000 hivi.
Laki saba na point hapo. Milioni 1.6 na point zimeongezeka hapo mbele, lakini ni kama milioni 1,700,000.
Sasa
Kwa mimi nikilipa ya kwangu leo najitoa kwenye deni la taifa.
Unajitoa kabisa.
Okay.
Ila bado utakuwa unadaiwa.
Nadaiwa na nimelipa. Jamani waungwana. Hapa nina laki. Naomba mnichangie iliyobaki mimi nijitoe.
Jitoe kwenye deni.
Nisiwemo kwenye deni.
Sasa utakuwa ni ubinafsi.
Hamna namna.